Moto wa nyika huko California bado unaendelea kuwaka. Moto huo ambao unadaiwa kuchochewa na upepo mkali na hali ya ukame mfululizo. Moto huo unazidi kuongezeka siku hadi siku licha ya wazima moto kuendelea kufanya jitihada za kuendelea kuzima. Hata hivyo, moto huo kwa kiasi kikubwa bado unaendelea kuwaka katika maeneo ya mwituni na ulizuka wiki iliyopita na kuvuma katika eneo la Los Angeles. Hata hivyo, unaongezeka kutokana na maporomoko na hali ya hewa iliyopo katika eneo hilo la California na kutokana na hali ya mazingira ya nyika kusini mwa California. Hali ya upepo mkali inadaiwa inaendelea kuchochea kuwepo kwa kiasi kikubwa cha moto huo, na mfululizo wa moto huo umekuwa mkali zaidi wiki iliyopita na kunguruma katika eneo la Los Angeles, na wakati huu inadaiwa kwamba watu 27 wameuawa, lakini wakiwemo baadhi waliokufa walijaribu kuzuia moto huo kuteketeza nyumba zao na kuharibu maelfu ya majengo. Afisa wa zimamoto wa kaunti ya Los Angeles alisema idadi isiyoelezeka ya majeraha makubwa yalihusishwa na moto huo, na ilikuwa ni watu wawili ambao wakati huu wapo katika hali ngumu kutokana na kuunguzwa na moto wa nyika wa Los Angeles. Lakini je, wakati huu moto upo katika maeneo gani? Moto wa Palisades ulilipuka asubuhi ya Januari 7 huko Pacific Palisades katika kitongoji cha Los Angeles mashariki mwa eneo la Malibu kama moto wa kawaida, lakini moto huo uliongezeka hadi kuunguza ekari 23,713 na ilikuwa ni asilimia 39 uliweza kuzuiliwa hadi kufika siku ya Ijumaa usiku, kulingana na idara ya misitu na ulinzi wa moto ya California inayojulikana kama Cal Fire. Ilisema moto huo unaweza kuharibu hata miundombinu karibia 5316. Lakini upande wa Eaton uliwaka saa chache baada ya moto wa Palisades karibu na korongo katika msitu wa kitaifa unaoenea kaskazini mwa jiji la Los Angeles. Uliunguza hadi ekari 14,117 na ni asilimia 65 ulidhibitiwa hadi kufika Ijumaa. Kulingana na shirika hilo, limesema zaidi ya majengo 7,800 yameharibiwa kutokana na moto huo. Kufikia siku ya Ijumaa, moto katika eneo la Lydia, Elcha, Woodley, Sunset, Kenneth, Hasty na Auto ulidhibitiwa kwa kiasi kikubwa na ulifikia asilimia 100 kulingana na Cal Fire. Katika hali hiyo, moto unadaiwa kuzunguka karibia ekari 2399 na inadaiwa katika eneo hilo upepo mkali ulipungua na kwamba iliwezekana kuzima moto huo, lakini inadaiwa kwamba hadi wakati huu katika eneo hilo wazima moto karibia 27 walipata majeruhi na wengine waliuawa. Ofisi ya mkaguzi wa afya bado inachunguza vifo vingi zaidi. Idara imebaini kuwa haiwezi kuthibitisha mabaki ya binadamu hadi itakapoyashughulikia katika kituo chake. Takribani vifo 17 vilikuwa kwenye moto wa Eaton na 10 katika moto wa Palisades kulingana na ofisi ya mkaguzi wa matibabu. Ofisi ya mchunguzi wa matibabu ilisema inaweza kuchukua wiki kuthibitisha utambulisho wa waliouawa. Maafisa wameonya kuwa idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Mkuu wa zimamoto wa kaunti ya Los Angeles Anthony Marrone alisema idadi kubwa ya watu ambao hawakutii maagizo ya kuhamishwa wamejeruhiwa vibaya katika moto katika eneo la Palisades. Pia alisema kumekuwa na majeraha makubwa kutokana na moto huo wa Eaton. Basi mtazamaji, hiyo ndio hali halisi ya moto huko Los Angeles. Tumekuwa tukikujuza mara kwa mara ni nini ambacho kinaendelea, lakini moto huo bado unaendelea, na sababu kubwa inayotajwa ni kwamba kuna hali ya hewa ya upepo mkali, lakini pia kutokana na ukame ambao umekumba eneo hilo la Los Angeles. Basi endelea kutufuatilia nasi tutakujuza ni nini ambacho kinaendelea, lakini taarifa ni kwamba moto bado unaendelea kuunguza maeneo mbalimbali katika eneo hilo la Los Angeles. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.